Yeba, yeba, yeba. Naona kila mtu anapiga kwata hapo, kwata hapo, kwata hapo. Mnaelekea mbinguni sio eh? Yep, yep. Mbona umeshika kichwa mwanane, umejiinamia, mtima umedidimia na chozi la ning'inia, unatandika ngumi ukuta mwenyewe unaumia. Legeza msuli mwana, mambo shalo tina tina, sababu haujatulia. Kwa herufi ndogo ninakwambia, mistari ninakupigia na nukta ninakuwekea, unanielewa? Usipinde namna hiyo mwanane, haujachelewa. Kanuni ya matatizo ni moja moja kusogeza, kakulia kakushoto, katikati unajipenyeza, wakibana kwa kizenji unabonyeza mdewedo, kiboko ya giza nuru ijapo, kiboko ya matatizo mwanane, juhudi yako. Mbona unakuwa mgumu kutamka samahani, na kila anayekomba radhi unamvalia miwani. Kanuni ya mafanikio, patana na adui zako, wazushi na wapambe nuksi wawe kama nyoka kwako. Wale wanaofurahia mazichi wanavyopigika, tazama wanavyokasirika, mzichi akitajirika wanakonda, sura zinageuka, utadhani wamelamba ndimu. Ukifanikiwa kinyaa wanatema mate, wanapenda kuvuna mavuno kwenye shamba wasilolipanda, na unapowekea upaji wanakuvalia mkanda, wanatumiwa na mashetani hadharani, wanaobeba jeneza la mtu aliyemwombea kufa. Yep, yep. Mbinguni sio mbali, kama kungekuwa mbali nadhani angekwenda nani na nani angekubali kutembea mpaka Kanani, jangwani mpaka milimani, ili kufika kwenye nchi ya maziwa na asali. Utampendaje Mungu wako usiyemwona na unamchukia ndugu yako unayemwona? Mpambe nuksi. Mbinguni sio mbali, kama kungekuwa mbali nadhani angekwenda nani na nani angekubali kutembea mpaka Kanani, jangwani mpaka milimani, ili kufika kwenye nchi ya maziwa na asali. Utampendaje Mungu wako usiyemwona na unamchukia ndugu yako unayemwona? Mpambe nuksi. Yeba, yeba, yeba. Naona kwata linaendelea, endelea, endelea. Kila mtu anaitafuta mbinguni, mbinguni. Najua umesikia mziki nilivyokubalika ulimwenguni, sina mipaka. Kimwana umeridhika, umeniita nimeitika, nafika unajishebedua, nalonga unadengua, naondoka unanishobokea. Umewahi kuwa na mzichi ya kupa utembelee Benz au Lexus, mwana mama uwapo kwenye matembezi, ama umewahi kula penzi la kifua chenye pumzi kutoka kwa mkufunzi wa mapigo ya kupiga pwezi, ni kuondoe wasiwasi. Mimi ndio nahodha, nina usukani wa merikebu, mlango bado uko wazi, chukua hii nafasi, ingia ndani ya chama swali upate kula mema ya nchi hapa duniani. Naongea na mtu mzima, unaijua maamuzi ya mabaya na mazuri, kuniamini sio lazima, kama watoto wadogo wanavyoamini mtenda miujiza. Kimwana na kushauri niamini mzee mzima, ninavyozidi kuongea unazidi kusogea, mziki ninavyokandamiza maneno yanakukolea, umenogewa kwa chache tabasamu unanitolea, mwanaume na kukodolea, macho yanavyokulegea, masaa manne tunaongea, hakuna tunachokisema, lafudhi ya mwili kwa mwili nikikonyeza una hema. Liandikwa kila mwanaume anahitaji mwanamke, kimwana vaa pingu tule kifungo. Mbinguni sio mbali, kama kungekuwa mbali nadhani angekwenda nani na nani angekubali kutembea mpaka Kanani, jangwani mpaka milimani, ili kufika kwenye nchi ya maziwa na asali. Utampendaje Mungu wako usiyemwona na unamchukia ndugu yako unayemwona? Mpambe nuksi. Mbinguni sio mbali, kama kungekuwa mbali nadhani angekwenda nani na nani angekubali kutembea mpaka Kanani, jangwani mpaka milimani, ili kufika kwenye nchi ya maziwa na asali. Utampendaje Mungu wako usiyemwona na unamchukia ndugu yako unayemwona? Mpambe nuksi. Na hawa ndio wapambe nuksi, nuksi. Ukimpeleka mbinguni, mbinguni, atataka akachungulie na jehanamu aone kukoje, kukoje, japo ni hatari, hatari, hatari. Utamtendea mema mara 10,000 10, atataka ajue na mabaya yako, hata kama ni moja tu, moja tu, moja tu. Wanatumiwa na mashetani hadharani, wanaohudhuria msiba wa mtu aliyomwombea kufa. Amina. Amina.